Na kodi sasa nazipata. Unajua mateja hawa wana kawaida moja. Akija mteja hapa tuko maskani ya Mzizima, akitokea mteja hapa akatokea pande za Temeke, lazima kuna milio.
Mm.
Oya, kuna kichaa mmoja bana kavunja duka huko mwanangu, maeneo ya sukusuku ya Buguruni huko, yeye milio naisikia ile.
Mm.
Sasa kuna mwingine wanakuta hawamjui mtu anayemzungumzia.
Mm.
Muona huyu mtoto anaitwa fulani fulani, wanamtafuta kichizi. Na mzura wangu mimi nimetulia, nikisikia ile milio tu basi, hapa hapa sipo hapa.
Hapa ni ame hapa.
Kila mzee nikitia kambi afu nikisikia milio afu na sehemu ile sehemu yote nitakayoingia jina lazima nibadilishe. Siendi na jina langu lile lile, unajua lazima nibadilishe ubini kwanza na jina kidogo, ili hata nikizoeleka najua nazoeleka kwa jina lingine, wasizoee ile ile.
Mm.
Sasa ikawa kazi wamepewa wateja kunitafuta, wengine mpaka wakagawa sasa picha yangu.
Mm.
Unajua zile mzee baba, na mteja akishaambiwa bwana wewe kuna maponaji hapa, ni ukimpata tu donge nono tutakugea sisi tunataka mtu, basi we yuko radhi hata aje yani akishajua tu ndio utaizi uko pale, basi wewe yuko radhi hata aende kukodisha taxi au boda boda akubebe akufikishe tu pale, yeye mambo yake yaende, au kwa wateja nuksi kushamtangazia dau.
Mm.
Basi mimi nikaona vile sasa hapa nikawa mzee, mara niko Bagamoyo, si unajua zile mzee baba, mara niko wapi, mara niko Geza Ulole, mimi napemesa tu, si unajua zile sifanyi starehe, yani sifanyi nini mambo ya msingi.
Mm. Mm.
Unajua ile hela nimeenda nikaiburuza buruza nikaiburuza kwa upumbavu pumbavu, fuska fuska, kama ilikuwa inalana ile hela.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku ile hela mwanangu ile ikakata. Sasa ile hela ikakata, sasa nikawa nimepata timu mpya.
Mm.
Huku kwa moto, huku natafutwa tena, huku wanted sasa. Unajua zile huku Buguruni tena wanted mzee chafu natafutwa huku na sio kweli.
Mm.
Sasa kule nikawa nimepata timu sasa, watoto wao wanapiga dongo. Kuna wizi mmoja yule wa kuitwa Dongo. Huyo wao ndio watoto wa Temeke, hao ndio walionifundisha hilo dongo hiyo. Dongo unajua inapigwa vipi?
Mm. Mm.
Mnatoka mtu 6 7, unajua zile.
Mm.
Mkiingia hapa nyumba hii hapa hii. Wewe mzee baba, hiyo funga kule funga kule. Mwenye TV nini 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 nini, yani weka pale, unajua zile mapanga kiunoni, unajua zile.
Weka pale.
Watoto wamechanganyikiwa hao. Au nahisi sijui ndo walikuwa ndo panyarodi wale wakimbiza gababu, sijui ndo vipi hao watoto. Sasa ile group niliyokutana nao ile nikaona watoto wachafu, sema huu mchezo wao huu wizi wao wa dongo. Sasa hii kama ndio mnatusua mnatoka kitendo cha kutoka afu hamna usafiri. Hapa si mnaisha afu nikaangalia uondokaji wetu kwamba ni kila mmoja ajitetee mwenyewe,
Ajipambanie yani.
ajipambanie mwenyewe. Yaani hatuna ule umoja kwamba bwana tunaondoka wote, tunaondoka njia yetu hii, lakini mkishatoka eneo la tukio kila mmoja anajipambania mwenyewe, au mkishaingia ndani ya tukio kila mmoja ajipambanie mwenyewe, utakachokipata ndio cha kwako. Nikaona huu unaenda tu kwa sababu ya uteja tu, lakini sio wizi mzuri. Wewe ukam twende kuiba, afu mimi hata nikaa getini ni mlinzi, wewe umeingia ndani ukipata simu, ukipata miela, ukipata nini ya kwako.
Ya kwako.
Mimi nilikuwa nje, yani nikaona hapa sio kweli. Kwa hiyo nikaenda ile raundi ya kwanza. Sababu ndio hiyo mwani, unajua na maumivu, afu huna tena hela ya kuvuta, sio nikaona ngoja tu leo nitoke.
Mm.
Basi tukatoka raundi ile ya kwanza. Kutoka raundi ya kwanza mwanangu, tukaenda tukakanyaga nyumba moja ya mtendaji, kuna wanapaita kwa mtendaji hapo.
Mm.
Kwa hiyo tuliomkanyagia mtendaji mwanangu, chumba cha kwanza, tukakuta watoto wamelala nini ile, tukafunga ile kelele tena, unajua watu washaingia tena, watu wabaya washaingia kwenye mjengo usiku. Mara zogo tena, jamani, bana she. Ilikuwa kwa sio mchezo lile zogo ile, mpaka na kijiji waliamshana, unajua zile. Bwana chumba cha kwanza umeingia mara Hamadi tulia. Mbao, unajua umechukua ubapa wa panga umempiga, unajua kaa kimya. Kwa mwingine ukimpelekea makali kweli kweli, kelele zile, unajua tafulani tafulani.
Mm.
Umechukua TV, umechukua laptop, umechukua simu, umechukua nini, yani vuru vuru tu, wizi wa 44, unajua zile.
Eh.
Yani wizi wa 44 tu, yani ili mradi tu mwani mwani tu mkapone mkafanya mambo yenu. Basi umemaliza hicho hicho ulichokipata, basi ukitoka nje mbio. Nikaona sasa wewe ukiwa wa mwisho mkubaki utazaa nao wananchi. Kaona sio kweli, poa twende. Kweli mwanangu, na mimi nikazaa ndani amadi leo nikawa nimepata iPod ya Apple, iPod ya Apple ina 84 GB ile ni ya kusikiliza ile.
iPad. Epo.
Sasa mimi nilikuwa najuaga simu mwanzo, nilikuwa nilivyochukua nikawa najua simu, nilivyochukua tu nikawa najua mbara kwa sababu kubwa kubwa kidogo ile iPod, afu nyuma ina app ya kusikiza muziki. Nilivyoikupigia tu sasa nikajua simu ile, nikapigilia, si unajua zile nitakuongea mbao, si unajua zile, si unajua na sasa na mbao unakumbukia zamani huko tulia mbao umezimisha, si unajua zile. Nikachukua ile iPod, chumba cha pili huko wana tena nao wanafanya ubaya, si unajua zile kanyaga kanyaga huku, kanyaga kanyaga huku, kanyaga kanyaga huku, katika kutoka katoka. Sasa kutoka mimi nimeanza kutoka mimi tena nikatusua, yeye ametoka na wanangu wengine, mmoja naye akabaki ndio wa mwisho kutoka. Sasa makelele yale watu sasa wakawa washastuana stuana, bwana hii nyumba fulani imevamiwa, kuna hao watoto wameingia kwenye mjengo wa fulani. Basi yule mtoto alivyobaki, shehe wangu walivyomfanya,
Walimchoma moto.
hawajamchoma moto, walimfanya bucha.
Walimkatakata.
Walimfanya bucha, maana kule kuna wale wanaoendeshaga baskeli wale wanauzaga mayai wale.
Wakuri wale.
Wale watu wabaya wale, achana nao wale jamaa. Du. Bwana wale jamaa walikuwa watatu tu wale jamaa wanaoendesha baskeli wale, na baskeli yao mikubwa. Bwana wale jamaa walivyomfanya fanya yule. Sitomsahau yule mwanetu, rest in peace, Mungu amlaze mahali pema mwanangu J4 rafiki yangu.
Hata lazo vipi mahali pema tena wakati kaiba vipi?
Wewe usimhukumu, Mungu ndo anajua mbele, wewe usihukumu. Yaani Mungu amlaze mahali pema tu, japokuwa ndio hivyo kaiba. Wewe usihukumu, sisi tumwachie tu Mungu. Mungu amlaze tu mahali pema tu. Kwa sababu yule alikuwa anafanya vile sio kama anapenda, ni njaa tu na matatizo na ile arosto na yale madawa, akili tena zishaharibika.
Sio pepo itakuwa na watu wengi hiyo.
Kwamba kila mtu aende peponi.
Peponi tu mwanangu. Pepo hapatikani hivi hivi bwana.
Pepo haipatikani, najua pepo haipatikani hivi.
Wewe ukaiba afu pepo zako eti akale pepo peponi mwenzako ameiba, we.
Hamna pepo namna hiyo.
Hakuna. Na unajua Mungu hakuna dhambi ambayo asisamehe kama dhambi ya wizi. Una habari hiyo?
Ya wizi asamehe, ila kuua anasamehe.
Kuwa nasamehe.
Kuua anasamehe, ila wizi ndio asamehe.
Wizi asamehe. Unajua kwa sababu gani?
Shehe, sasa hapo unanitisha. Kwa ngoja bwana shehe.
Nisikilize basi.
Kwa hiyo hata sisi tuliotubu Mungu hajatusamehe bado.
Wizi. Unajua kwa sababu gani? Mungu anataka wewe kama umekuja kuniibia mimi, si unataka kusamehewa? Uje kwangu niambie bwana Bab Seif, mimi nimekuibia 1 2 3, naomba unisamehe. Umenifahamu? Bila kwamba nimekusamehe, Mungu aweze kukusamehe. Na ndio maana mtu anapokuibia anasema bwana mimi nimeibiwa, namwachia Mungu, simsamehe mtu, namwachia Mungu mpaka siku ya kiyama.
Basi kwa hiyo ile inakuwa inakubalika ile.
Inakubalika. Lakini wewe kama mimi nimekuja nimekuua, nimekupiga bastola, nimekuua, basi naweza nikaenda katubu kwa Mungu, bwana Mungu naomba nisamehe huyu mtu bwana, mimi nimemuua hivi na hivi, naomba nisamehe.
Nikitubu.
Lakini umeenda kuiba, umemwibia Bab Seif, mimi nikamnyonyoa, nikanyoa mikono juu, nikamshtakia Allah kwa bwana huyu ananiibia 1 2 3 hivi, mimi simsamehi mpaka kiyama, simsamehi huyu mtu.
Mikono kamshtakia Allah. Ndio, ndio.
Wewe utaniambiaje ukaenda kumwomba Mungu msamaha atakusamehe kama hujaja kwangu mimi kuja kuomba msamaha? Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika hakuna kosa ambalo hatolisamehe kama kosa la mtu kumuibia. Si umeelewa? Kwa sababu umeshaiba, ushafanya vyema vingi. Kwa hiyo mashtaki mengi hapa kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mbona umeganda bobu? Yaani unatakiwa uende kuomba msamaha kwa wale ambao watu uliowaibia ili Mwenyezi Mungu akusamehe. Lakini mtu mwingine umeua, hii Mwenyezi Mungu aweza kukusamehe, umepitiwa au umefanyaje ukasamehewe.
Hizo Mwenyezi Mungu kashatusamehe, tunajua zile bwana.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hajaambiwa pale na ule marehemu bwana huyu mtu bwana kaniua mimi tena simsamehe mpaka kufa kwangu, hakuna. Lakini mtu ambaye ulimuibia akimshtakia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hata ukaomba msamaha vipi, hata uende ukaswali ukafanyeje, uende kanisani, uende msikitini, Mungu hakusamei hata siku moja, kwa sababu umeiba na kushtakiwa kwa Mungu. Kwa tayari uende ukaombe msamaha kwa watu walioibia wote, ukafuate.
Alizua sana na mimi nishabadilika. Mimi nishabadilika.
Umebadilika, umebadilika. Ndio jamani, mimi nilikuwa naiba kipindi kile, nilikuwa ni teja, nilikuwa navuta unga le, lakini sasa hivi jamani, mimi sina uwezo wa kuwalipa, lakini naombeni munisamehe kwa 1 2 3, munisamehe tu.
Nilikuwa navuta madawa kwa kipindi kile.
nipate msamaha kwa Mungu.
Na sasa ile ni past tense, yani ni kipindi ambacho kilichopita.
Kilichopita.
Kipindi kile ambacho kilichopita tulikuwa hatuna akili hizi tulizokuwa nazo sasa hivi. Yani kipindi kile tulikuwa ni wanyama, maana naweza kusema tuna akili za kinyama, lakini sasa hivi tushamrudia Mungu na tushaona tuliteleza wapi, na sasa hivi njia tunayotakiwa tupite ni hii. Ndio maana tumemrudia Mungu sasa hivi na tupo kwenye maisha mengine mapya yani.
Sawa, huko katika maisha mapya, lakini ndio urudi kwa wale watu uliowaibia, kwa sababu bado wale watu wanadhima kwa Mwenyezi Mungu kwamba Bwana Mungu, huyu mtu simsamehe mimi mpaka kiama huyu.
Ndio. Na ndio maana najitahidi mimi katika swala zangu pia nakuwa namuomba Mwenyezi Mungu vile vile anisamehe.
Hakuwezi kukusamehe Mungu kwa kosa la wizi, kwa sababu yule mtu kashtaki.
Kwa niwafate kwanza. Wengine hawako nchi hii sasa, wengine
Uwafuate, wapigie simu, uwafuate, bwana nisameheni, mimi nimeiba.
hicho kipengele unanipa.
Sio kipengele, wadau wanajua kwamba hakuna, huwezi kusamehewa kwa kosa la Mwenyezi Mungu kama kosa la wizi hata siku moja. Waulize mashehe wote, mimi japo sijasoma sana kivile, lakini hakuna msamaha unatoka kwa Mwenyezi Mungu kama msamaha mtu umemwibia.
Ndio, yeah.
Mwenyezi Mungu akusamehe.
Basi itafanya istighfar.
Kwa urudi kwa wale watu ambao wale, hata kufanya watu kufanya vipi, unatakiwa urudi kwa wale walioibia, uwaombe msamaha, wakusamehe, ndio wewe Mwenyezi Mungu atakusamehe.
Kwa hiyo wakinisamehe, wakisema bwana mimi nishakusamehe, basi hiyo na Mwenyezi Mungu pia akashanisamehe.
Nimekusamehe, Mwenyezi Mungu ashakusamehe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anataka wewe uleiba urudi kwa wale ambao uliwaibia, ukaombe msamaha, Mwenyezi Mungu atakusamehe yeye.
Aya, wengine kama hawapo duniani
Ndio tutakutana na wahera huko huko.
ndio tutakutana nao huko mbele ya safari. No. Basi inshallah masuala hiyo huko kwa tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tuendelee. Turudi pale pale jamaa sasa alipopigwa sasa mapanga pale alipomkata.
Umeona sasa tunarudi kule kule kwenye topic yetu dogo bwana, dogo alivyomfanya. Sio poa wale wakulia mwanangu wauza mayai wale pale mwanangu oya walikuwepo watatu wali bwana da. Ndio maana rudia tena, Mungu amlaze mahali pema tu amsamehe, ndio hivyo tu ajue atendalo. Oya walitoka dakika kadhaa tu wale unaona wamepanda basikeli yao washavuruga vuruga tayari, yani
Washamaliza.
watu sio watu wazuri wa jamaa, sijui wana huko walipotoka wanatokea Mara, Musoma au wapi wale?
Wale ndio wanakuwaga Field Force wale wanaajiriwa na serikali wale baadaye wale.
Ndio wanakuwa Uga Field Force wale fanya fujo uone wale.
Wakuri wale wanakuwa Field Force wale.
Bwana sio mchezo wa jamaa.
Wale wanachapa wale.
Yani ni baada, kwa sababu ule mwili nilienda kuona baadaye, nilizunguka kidogo afu yeye nikachange, si unajua zile. Baadaye yeye na mimi nikajimix, bwana kuna mwizi pale, si unajua zile, bwana na mimi nikamuone, tushajichanganya tena pale, kwenda kumwangalia wewe mwizi mwenyewe bwana alivyofanywa fanywa. Lakini unaona da, kesho tena nitoke niende Misere. Mwanangu leo kawa hivi. Ndio ujue sasa madawa yalivyokuwa bonuksi pale pale utasema mimi bwana kwanza leo mimi basi, afu poa. Asubuhi kukikucha una mwani uelewi, afu dada anapita ana simu au nini au muone unaona ile anchezea labda mbala unamfuata. Yaani unga ulivyokuwa bonuksi kile kilewi kile ndio yani weka mbali na watoto sumu. Yaani unasahau kabisa kwamba jana kilitokea kitu gani, mwenzangu kafanywa nini jana, wewe kile tena wewe unasahau. Yaani ai bwana ile imelaanika. Ndio maana hata kule Iran nasikia kabla inavyoletwa ile kazi inavotiwa kwenye sanda, na nasikia wanaisomeaga na dua wale Waarabu wale. Unajua kazi inatoka huku Irani, Pakistani, wanakuwa wanaisomea na dua kuwachanganya watu akili zao. Mimi nasema wavutaji wote madawa ya kulevya tunakuwa ni nusu ya wenda wazimu. Na yani mimi na asilimia
Ni nusu ya ndazimu.
ni nusu ya wenda wazimu na asilimia zote 100, yani ni nusu ya wenda wazimu kabisa. Kwa sababu kuna muda mwingine unakuwa unafanya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, afu baadaye unakaa da bwana, hivi ni mimi kweli ndo nilipita pale, au ni mimi kweli ndo nilifanya hivi, au hivi mimi kweli ndo wakufanya hivi? Haya, hii jamii sasa hivi inanichukulia, unaona tena aibu kupita ule mtaa ule, lakini kipindi kile una mwani unalola, wewe hujali, unaona wewe pote ile mbali, si unajua zile mzee baba unaona pote ile mbali noma kafaitali huko hapa kanyaga twende, si unajua zile mzee baba basi bwana ule kichaa mwanangu sasa askari wangu
Kuna mdau hapa anasema kwamba nadhani Mungu husamehe kila kosa ukosalo, yeye si kama Sisi binadamu, yaani maana anamaanisha kwamba Mungu anasamehe.
Anasamehe.
Lakini hiyo bado mimi nakatalia, namkatalia huyu mtu ambaye
Ndio, mimi mwenyewe na imani hiyo bwana.
So usijisikie pale kaombe msamaha. Acha hizo, wewe kaombe msamaha kwa ulioibia.
Mbona anipinga sasa?
Mimi nakupa homework.
Ananitetea.
Nakupa homework, nenda kamtafute shekhe, usitafute viswali visuni.